Ni mwewe muyo ni mwana Kalonzo wa Musyoka ni mwatana makofi ma Kalonzo wa Musyoka meva. Asante, asante. Sasa party leader na viongozi wengine, yangu atakuwa ni mawili. Mwanzo niseme asante sana kwa wageni ambao wamefika huku siku ya leo. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Muturi, Mheshimiwa Riggy G, mkiambatana na party leader His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Leo ni siku yenu, sio siku yetu. Lakini sasa viongozi hapa kuna local issues pia ambazo ni lazima mzisikie ili mtusaidie. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Party leader, wacha tuseme leo itutoke. Tumekuwa tukipigana na wakora hii kaunti yetu, wakora ambao wanaenda kuiba mchanga kwa mito yetu, wanaweka pesa kwa mfuko, watu wetu wanabaki wakiwa na shida. Nitete kithangathi kandi katete kithangathi. Nitete kandi katete. Party leader na viongozi wale wengine mko hapa. Ile mkora mkubwa kabisa wa kuiba mchanga ya watu wa Kitui, barabara ya kwenda nyumbani kwao ndio hii iko hapa, anapatianga hapa. Alafu juzi, kwa sababu ya mimi kutetea mchanga watu wa Kitui, ananitumia message ya kunitisha mimi. Nye ni mtu wa kutishwa na ndo kweli nye? Ni mtu wa kutishwa na ndo na Kalungu kweli nye? Wale watu mnafanya kazi na Kalungu na mko hapa, mwende muambie atafute watu wa rika lake wa kutisha, sio mimi. Sasa andu maito andu makutishwa tiki ya Wambua aya mani andu manzuke yake otisha. Na mimi nataka niseme ukweli hapa, party leader. Hii mchanga ya watu wa Kitui, hii ndio mali ya watu wa Kitui. Saa hii kuna hii kitu Ruto ameita affordable housing. Kwa hizo manyumba, party leader, yule mtu anauza chuma amepata pesa. Yule mtu anauza simiti amepata pesa. Yule mtu ameuza mabati amepata pesa. Mwenye ameuza milango amepata pesa. Lakini mchanga yote, more than 80% of the sand that is building affordable housing inatoka hapa kaunti ya Kitui, na watu wa Kitui hawapati hata kitu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sasa party leader, imefika mahali mimi kama senator wa kaunti ya Kitui, I am the only elected leader with a constitutional mandate to protect the interests of the county of Kitui and the government of Kitui. Mimi nikichukua hiyo jukumu under Article 96 of the Constitution, nataka niseme hapa nikiwa Katutu, wale watu ambao mnachota mchanga kwa mito ya kaunti ya Kitui na kuharibu mito yetu, mkome kabisa. Kana mwaziana ndo maito, na itafika mahali we will confront you. Itafika mahali hizo malori tutachukua funguo, tutapeleka zote kwa police station. Hamutafanya kazi hapa, muumize watu wetu kama tunaangalia. Munandie mwasya ni mugomba na nzamba mumba nyembesa munenge your preferred candidates nikanama balujekia wa Wambua. Go and do that. Mimi eri hata nisichaguliwe kitu, lakini ni protect interests za watu wa kaunti ya Kitui. Ya mwisho, and this is a national issue. Party leader, hawa watu wa Makatutu hawa wamenituma kwako. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hawa watu wamesema wanangojea tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2027, wakiwa hivi na wale wamebaki nyumbani wote wakuje kule State House, waone ukiingia State House. Mumesema hivyo nyinyi? Mumesema hivyo? Sasa mimi nataka niulize viongozi wenzangu wako hapa hivi. Bwana DP leader, DAP leader, DCP leader. Yaani unajua watu Kenya yote inajua tu the next president ni Kalonzo Musyoka. Everybody in this country knows that. Yaani badala ya kukaa sana tunangoja sijui si tufanye nini, tutangaze huyu jamaa, tuingie kwa mashimo, tutafute kura, tuingie State House, Tumalize hii kitu mara moja. Nyinyi ni watu wa one term. Nyinyi ni watu wa one term. Katutu harambee! Ruto aende asiende? Kasongo aende asiende? Kaongo aende asiende? Ni mwizi sio mwizi? Ni mwongo si mwongo? Aende aende? Aende asiende? Asante sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Unajua sitaki kujibiana na senator wa